Bazalendo wa Uvira abo banakuja kumpokea Misare mgombea wa Claude, député national. Général René Itongwa iko pale, Général Kamama, Général Makanaki Kasimbira John, député provincial Mfaiji Dudu Delfe na Misare ye mwenyewe combattant wa Uvira, combattant wa Kongo. Député national Misare mgombea wa Claude ndo ule na Général René Itongwa na Kamama ndo wale kabisa wanakatala kuingiza M23. Ni lazima tumuponde adui mpaka mwisho.
Naam, amjam tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika jioni ya leo kwa wale ambao uko jioni na katika mchana wa saa 8 na dakika 13 kwa wale ambao uko Marekani na Ulaya maeneo mbalimbali. Karibu sana, tumekuandalia habari ambazo zimetukuta muda sio mrefu katika jioni ya leo. Habari kuu katika jioni ya leo inapatikana bado Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo bado machafuko yanazidi kupamba moto, huku M23 wakishindwa njia ya kupita kwenda Uvira, wakitafuta njia zingine za kwenda mikato, njia za mikato ili wafike Minembwe, lakini hali ni tete, wanakumbana na vikwazo vingi sana vya wazalendo ambao na jeshi la serikali ambao bado wanapambana kwa upande wa serikali. Bado tuna habari kamili katika jioni ya leo ambapo Bukavu wasiwasi na raia bado wanazidi kuhangaika kupata chakula hata kupata vyakula mbalimbali ambavyo vya kutoka kwenye mikoa mingine. Hali ni mbaya, wengine wakifa na njaa, wengine wakitafuta hata pesa hazipatikani, kazi hamna, zimeisha kwa sababu hata ofisi za serikali zote zimeweza kufungwa kwa sababu ya changamoto ya vita, huku pesa zikikatika kabisa zikiisha maeneo yale. Lakini tutaenda kugusia habari nyingi sana ambazo ndio habari yetu kuu katika jioni ya leo ambayo inapatikana mjini Uvira pale ambapo. Naam, habari kuu katika jioni ya leo ni pale Uvira, General Makanaki na viongozi wengine ambao wameweza kupokelewa siku ya leo na wazalendo. Pirika pirika ikiwa nyingi sana kwenye barabara, kwa sababu wazalendo ndio walioenda kumpokea, kwa sababu kulikuwa pia wabunge wakubwa wa ambao wanaangalia kabisa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na viongozi wengine kutoka mji mkuu wa Kinshasa ambao ni badéputé général ambao huwa wanaongoza wanaangalia maeneo yote, huku wakipinga wakisema lazima M23 watoke maeneo yale yote ambayo wanadhibiti. Wamekuja kuweka nguvu huku wakiwa na viongozi wengine wakubwa wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakishukia kwenye mji wa Bujumbura na wakiingia kwenye maeneo yote ya Bukavu. Wazalendo wameweza kuonekana kwamba ndio ambao kwa kipaumbele sasa hivi, na ikiwezekana hata jina la FARDC liweze kufutwa kabisa, wote waitwe ni wazalendo kwa sasa, kwa sababu jina la wazalendo linatamba, linajulikana maeneo mengi sana kwa sasa kuliko hata FARDC. Kwa lile jina la FARDC liweze kufutwa, jina la wazalendo liweze kurudi pale kwenye serikali. Kila mwananchi, kila askari aitwe ni mzalendo. Hiyo jina la FARDC litoke kabisa, hiyo ni mapendekezo tu. Lakini kwa sababu tunasema hivyo sababu wazalendo ndio walioenda kupokea viongozi wakubwa ba député national kabisa kwenye uwanja wa ndege na kuwaingiza kwenye mji wa Uvira, hali ambapo ulinzi ni mkali sana, na huku hawajahutubia kabisa raia maeneo yale, kwa sababu wamefika ni leo na wengine waliingia ni jana. Tunatarajia labda kesho wanaweza wakahutubia raia wa maeneo ya Uvira. Tutakuja kuwaletea habari kamili itakayoendelea, huku wakileta misaada mbalimbali ikiwemo silaha na vitu mbalimbali, nguo, vyakula ambavyo wamevileta kwenye mji wa Uvira ili wazalendo waweze kupata chakula na mavazi kule kwenye uwanja wa vita. Lakini tunapoendelea na taarifa zaidi, tutakupa habari kamili. Unajua sisi watu tukileta habari tutakupa na udhibitisho kidogo ambao utaonyesha kwamba habari tunazoongea sisi siweza kuchochea, bali ni habari kamili. Hebu tupate habari pale Uvira kwa ndugu yetu ambaye ametupa taarifa sasa hivi. Karibu.
Kupokea Misare mgombea wa Claude, député national. Général René Itongwa iko pale, Général Kamama, Général Makanaki Kasimbira John, député provincial Mfaiji Dudu Delfe na Misare ye mwenyewe combattant wa Uvira, combattant wa Kongo. Député national Misare mgombea wa Claude ndo ule na Général René Itongwa na Kamama ndo wale kabisa wanakatala kuingiza M23. Ni lazima tumuponde adui mpaka mwisho.
Naam, kama ulivyosikiliza habari hizo ambazo tumetumiwa muda sio mrefu kutoka Uvira, habari ni tete, Uvira imewaka moto. Viongozi wakuu wanazidi kuja, huku wengi sana wakitegemea kwamba jinsi viongozi wakubwa wakubwa walivyoingia kwenye mji wa Uvira, Vita itaelekea kuisha. Lakini tunavyoangalia habari zingine kwenye mji wa Goma jioni ya leo, wahamiaji wanazidi kuwa wengi sana kutoka Rwanda, ambao ni wengi mno, wanazidi kuingia maeneo yale, huku wakiwafungulia tu mipaka na wakizidi kuingia, magari mbalimbali zikizidi kuingia na kutoka kwenye miji yote ya Uvira na Bukavu, huku wazalendo ambao wako maeneo yale wakizidi kusonga mbele na kutoka maeneo yale kwenda kuungana na wenzao kwenye maeneo ya vita, kwenye shamba la vita. Hizo ndo habari ambazo tumewakusanyishia katika jioni ya leo. Channel ni Muteba TV, usikose kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Lakini kabla tujafunga habari hizi, kuna watu wanatuambia kwamba wanaleta habari zao za uongo ya kwamba Kamanyola iko mikononi mwa M23, jambo ambalo ni uongo kabisa. Maeneo yale yote kunadhibitiwa na wazalendo. Lakini sio hapo tu, hata tukienda pale Walungu pale kote ni wazalendo. Watu wanazidi kusambaza habari za uongo za kwamba maeneo yale yote kunapatikana M23. M23 hawako maeneo yale yote, bali wao wako tu kwenye mji wa Bukavu na wakizidi kujiongeza nguvu. Lakini watu wengi wameweza kutoa comment zao wakasema, wazalendo, kama mnasikia channel ya Muteba TV, mnapatikana au hampatikani? Wanasema gombaneni, tokeni, ingieni kwenye mji wa Bukavu, acheni kuchelewa kwa sababu M23 wanazidi kujipanga maeneo yale. Huo ni ujumbe ambao tumeweza kuwafikishia, ambao ni lazima tufikishe kwa sababu wameandika sana comment na watu wanaotufuatilia kwenye channel ya Muteba TV wanasema, ambia wazalendo waingie kwenye mji wa Bukavu, wapige na waingie. Wanaposubiri subiri, wanasubiri nini kwenye uwanja wa vita? Wakati ndo huu, wakichelewa habari itakuwa ni mbaya zaidi. Hizo ni comment za watu ambazo wanazidi kuandika, lakini kuna wengine wameandika comment zao wakisema kwamba hivi jeshi la Kongo lipo au halipo? Mbona alivumi? Mbona alionekani? Mbona sauti la wazalendo ndiyo inayosikika zaidi? Ni kwa nini? Na raia kwa sasa hivi wanawapa wazalendo imani kubwa sana kuliko hata FARDC, kwa sababu FARDC wakati walianza kukimbia kwenye uwanja wa vita, basi hata raia wote wakaona kwamba ili sio jeshi, lakini ni jeshi kamili ambalo linakamilika. Seme tu habari zingine sisi hatujui, kwa sababu sisi ni watangazaji, tunatangaza kile ambacho tumekipata kwenye uwanja wetu wa matangazo, hatuwezi kuongeza kitu wala kupunguza. Hayo ni maoni ya watu ambao bado tunayasoma. Kuna mwingine ameweza kuandika kusema kwamba lazima M23 watoke kwenye mji wa Bukavu kwa sababu wala sio wahasi, ni watu ambao ni matapeli ambao wanazidi kuingia. Ndivyo walivyoandika message zao, ni matapeli ambao wanakuja kutapeli raia na mali zao na kutapeli nchi ya watu ambayo ni nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakasema kwamba hawa wala sio waasi, kwa sababu muasi ni watu ambao ni Wakongomani, lakini baadaye wakaacha kufuata serikali wakajiingiza. Kwa hiyo hawa ni marebel ambao wametoka kwenye nchi nyingine. Lakini sio hiyo tu, comment ni nyingi sana. Watu wengine wanaandika, hatuwezi kutaja majina ya watu, wanasema tuje tugombolewe kwenye mji, wazalendo waende tena mpaka Goma, kwa sababu watu wa Goma wanahangaika sana na habari mbalimbali ambazo na njaa zinazowakuta pale. Wao raia wote wameweza kuleta imani kubwa kupitia wazalendo kama wanavyofanya kazi, na wanalia sana raia, wanasema serikali iweze kupeleka vifaa vingi kwa wazalendo kwa sababu wao ndio wanaoonekana kama wanafanya kazi. Angalia miji yote ambayo wamekamata. FARDC akija basi yeye anakuwa chini ya mamlaka ya wazalendo. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia kulikuwa habari zingine ambazo zilikuwa zinavuma ya kwamba serikali inataka iongoze wazalendo. Ni kitu ambacho hakipo kabisa. Wazalendo wanajiongoza wao wakiwa na General Amuri Yakutumba ambaye ndiye kiongozi wa vikosi vyote vya wazalendo. Ndivyo tunavyoendelea na habari zetu katika siku ya leo. Tuweze kuwatakia Waislamu wote mwezi mtukufu wa Ramadhani karimu, lakini pia Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Channel ya Muteba TV ni channel pendwa ya kila mtu ambayo inatangaza habari kila siku asubuhi, mchana na jioni bila kuchelewa hata siku na bila kuacha kutangaza habari zozote zile zitakazokuja kwenye channel ya Muteba TV huwa wanatangaza. Tunaendelea na habari zetu kwenye mji mwingine wa Minembwe pale ambapo mapambano yameripotiwa kabisa tena katika siku ya leo pale ambapo jeshi la wazalendo pamoja na serikali ambayo ni FARDC wakizidi kupambana na vikosi mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye maeneo yale yote ya Minembwe, vikosi ambavyo viliachiwa na Makanika. Lakini kuna habari zingine ambazo zimeweza kutukuta. Makanika ameliliwa sana kwenye nchi ya Rwanda.
Kulikoni? Hayo ni maswali ambayo tumeulizwa hapa, hatuwezi kuyajibu sisi, sio wafanya siasa. Amekufa, ameliliwa sana kabisa kwenye mji wa Rwanda na wameweza kuomboleza kitaifa kwenye mji wa Rwanda. Kwa hiyo sisi kama Muteba TV hatuna cha kuongeza na hatuna cha ziada, tuje tuongeze vitu ambavyo haviko. Tumeona kabisa wameliliwa sana Rwanda na msiba ulikuwa kimataifa. Sisi hatuna cha kuongeza hapo, tuliwaambia tu amefariki na ndivyo ilivyo. Lakini huku maskari wake ambao libaki wanafanya kazi njema kwenye uwanja wa vita, ambao wanapigana kweli kwenye uwanja wa vita, wanaonyesha kwamba wana hasira sana. Lakini hiyo pia inaonekana ni kazi njema kwa upande wao, lakini pia ni machukizo makubwa sana kwa upande wa serikali, huku wakitandikana masasi maeneo yale yote. Channel Muteba TV tunazidi kupa habari motomoto, habari nyingi sana. Tumekupa habari za Uvira, lakini tunaingia pia habari za pale Sebele ambapo wanajeshi wengi sana ambao wameweza kuonekana tena kukimbia maeneo yale ya Minembwe na kuweza kushuka kwenye miji yote ya Sebele, Fizi yale yote, kitu ambacho akifurahishi kabisa wananchi wa maeneo yale, huku wazalendo wakiwapokonya pokonya silaha. Kwa sababu ya kupokonya kwa silaha, wao wanakuwa wakikimbia, wanaacha wanachimbia silaha udongoni ili waende tu mikono ambayo iko bila silaha. Channel Muteba TV, hizo ni habari zetu kwa ufupi katika siku ya leo. Hapa habari kuu. Naam, habari kuu ilikuwa ni wakuu wote wabunge wa kitaifa wameweza kuingia kwenye mji wa Uvira. Wameweza kuingia kwenye mji wa Uvira huko wakihamasishana na wakihamasishwa na wazalendo wakiwekwa nguvu, kwa sababu ndio walienda kuwapokea ili wawaingize maeneo yale, huku wakipinga kabisa uwepo wa M23 kwamba lazima ataacha maeneo yote ambayo amechukua. Hakuna kuendelea na mapambano bila kumwanga damu, lazima M23 iache maeneo yote. Ndio maana wamekuja, hawakuja bure, walikuja na vifaa vya kijeshi, wamekuja na vyakula, wamekuja na delegation ya kutoka Kinshasa ambayo imeshuka na kuenda kuwaweka nguvu miguuni. Chombo cha watu wengine wanavyokwambia, wanaweka nguvu miguuni, wapambane ili wachukue mji wa Bukavu, na wanapinga sana uwepo wa M23 kuwa Bukavu. Wao hawataki kukimbia, lakini wabunge wengine wachukue mfano huu ambao wabunge wengine wameweza kuchukua. Wabunge wengi sana wa pale Goma wamekimbia, hawapo, hawasikiki, hata kupeleka chakula kwa wazalendo huko hakuna. Lakini wakati wa uchaguzi huwa wanaonekana, tutawawekea amani, sisi tuko sawa. Hivi wabunge wote hawaonekani. Wachukue mifano kwa hao wabunge wa kitaifa ambao wameweza kutoka Kinshasa mpaka Uvira, na wabunge sasa wa mle wakiwa Wafuleru hawaonekani wote, kama wamejificha wapi? Wabunge wote wa Mushi, wabunge wote wa kule Goma, sijui wa Ndande hawapatikani, wako wapi? Raia wanawahitaji wawaone ili muweze kupeleka misaada mbalimbali kwenye uwanja wa vita. Ndo kazi ya wabunge na ndo kazi na ndo maana waliwachagua kwenye uwanja wa uchaguzi, ili matatizo yanapopatikana muweze kusaidia raia. Hivyo wazalendo hawana chakula porini, masasi yanawaishia, kila kitu kinawaishia. Lakini sasa wabunge mko wapi? Wabunge wa Kifulero, wabunge wengine wa pale wa Bukavu, wa Mushi, wengine wa Goma, wengine wa Ndande, wabunge wote wako wapi? Au tunaposema Kiswahili cha wabunge wengine hawakielewi, tunasema badéputé, badéputé bote, baba Fulero, badéputé bote, baba Mushi, wengine baba Ndande, Bafulero, mko wapi? Bana wahitaji mpeleke chakula kwenye uwanja wa vita ili kugomboa nchi. Usisahau kusubscribe, like, comment channel Muteba TV. Chao, tukutane tena panapo majaliwa.